Bwana Yesu asifiwe sana. Nitashare na nyinyi mambo matatu ambayo ningependa kuyasema kuhusu baba yetu na ambaye ametutangulia Jumapili iliyopita, Jumapili wiki hii, kutokana na mshtuko wa moyo wanaita cardiac arrest. Japo ndio baba alikuwa na sukari na pressure, lakini sivyo vilivyomuondoa, kwa sababu hivyo aliishi navyo kwa muda mrefu na aliweza kuvicontrol vizuri tu akisaidiwa na madaktari, lakini kwa kiwango kikubwa sana na kwa ujasiri mkubwa sana kwa mama yetu mpendwa. Baba ametutangulia kama nilivyosema, amemwacha mama, watoto watano na wajukuu 14. Na katika hao watoto watano, dada ni mmoja tu tuliyekuwa naye, ambaye sisi wengine tuliongeza wenza ndo akaongezeka, ambaye huyu dada yetu ndo ilikuwa ni lango la kupitia kwenda kwa baba, kwamba tukitaka kitu basi tukipitia kwa dada yetu Pamela mambo yananyooka vizuri kabisa. Unakumbuka? Lakini hata wakati ule unataka labda fedha kidogo za shule na nini, una mgao wako, lakini ukikaa vizuri na Pamela mambo safi. Sasa ngoja umkorofishe uone. Jambo la kwanza ambalo ningependa kushare na ninyi baba alilotuachia ni uzalendo na upendo kwa nchi yake wa hali ya juu sana. Kama ambavyo wengi mnafahamu, baba alitumika katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania tangu mwaka 1965 kama nakumbuka vizuri, na alipata mafunzo katika nchi mbalimbali ikiwemo Uingereza, Canada na China. Na aliporudi nchini baada ya mafunzo ya Uingereza, kwa kumbukumbu alizokuwa ameziweka na hata kwa mambo ambayo amekuwa akituambia, kwa sababu tulikuwa tunaongea na baba aandike historia ya maisha yake, kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anatusimulia alivyovifanya na ambavyo vingine mama anashare na sisi, tukasema hizi ni stories. Well, alikuja katika kuanzilisha kitengo cha field engineering zangu wanajeshi, kama nitakuwa nakosea, lakini ilikuwa ni kitengo ambacho alikuja kuanzisha yeye kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa milipuko au mabomu, na katika utumishi wake alikwisha pia kufanya kazi ya kuangalia parcel ambazo zilikuwa zinatumwa kwa mwasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu kuna kiongozi wa Msumbiji aliwahi kuuawa kwa kutumiwa bomu kwenye parcel. Kwa hiyo baba alikuwa ni mtaalamu, akawa anafanya hiyo kazi ya kuexamine hivyo vitu. Lakini ukiangalia pia mchango wake hata hapa Ngerengere, wakati akiwa ni mkuu wa kikosi cha Sangasanga, aliweza kuwa mstari wa mbele katika kuanzisha shule ile ya njia nne ambayo mpaka sasa inatumika. Alijenga pia uwanja wa mpira, kwa sababu baba yetu alikuwa ni mpenzi sana wa mpira na alikuwa ni mshabiki wa Yanga. Naruhusiwa kwa sababu hata na mimi ni mshabiki wa Yanga. Wale watani zetu wa Simba mtusamee kidogo. Lakini kaka yetu marehemu alikuwa ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo siku Simba na Yanga zikicheza ilikuwa ni burudani. Sema Yanga ikifungwa inabidi uwe mwangalifu kidogo, unasema nini? Baba katika utumishi wake na uzalendo wake mkubwa ambao tunajifunza sana kwa wenzetu wanajeshi ni kuwa tayari kujitolea yeye kwa ajili ya wengine. Na hata katika simulizi zake alituambia jinsi ambavyo alishiriki kwenye kuchora na kuandaa vifaa vilivyotumika kujenga daraja wakati ule wa vita vya Kagera. Baada ya lile daraja lilipobomolewa, alikuwa ni yeye aliyechora pamoja na kuandaa vifaa kwa ajili hiyo. Lakini pia baba alikuwa akituambia mwaka 1968 rais wa wakati huo ikiitwa Nyasaland, sasa hivi Malawi, Kamuzu Banda aliposema kwamba Mbeya, Rukwa na Songea ni maeneo yake, baba alikuwa ni mmoja walioongoza vikosi vilivyokwenda mpakani kulinda mipaka ya nchi yetu, akiongozana na wanajeshi wengine na makamanda wengine. Na baada ya kufanya hivyo, yule bwana akasema ameeleweka vibaya, hakuwa anamaanisha hivyo. Baada ya kuona askari wetu jemedari wamefika kwenye mipaka kwa ajili ya kulinda, Na baba naye alikuwa ni mmoja wao waliokwenda kwenye ile operation. Hali kadhalika nakumbuka miaka ya 86, 87 nikiwa shule ya msingi, kulikuwa kuna askari wengi waliokuja kuandaliwa katika kambi ya Sangasanga kwa ajili ya operation Msumbiji, ambapo nakumbuka baba alishiriki. Kwani kati ya machache ambayo nakumbuka baba alituambia na mengine tumeona na pia mengine mama alituambia jinsi baba ambavyo alitoa maisha yake na mchango wake mkubwa kuonyesha uzalendo huo, na ndio maana tukamwambia baba, unapaswa kuandika hivi vitu. Baba alikuwa mwanajeshi lakini hakutulea kijeshi. Sina maana mbaya. Alikuwa mkali na alikuwa hatolereti ujinga. Na nitawapa story moja. Kuna siku aliingia chumbani kule ambako tunalala sisi boys, akakuta Biblia iko chini, imewekwa sakafuni, hakuna rangi tuliacha ona. Alikuwa mkali sana. Alisema, kwa nini, nani ameweka kwanza Biblia chini? Kwa nini unaweka Biblia chini? Kwa hiyo sasa wakati huo sisi tunaenda Sunday school, hatumuoni yeye kanisani. Sasa tukashangaa, he, mbona baba amekuwa mkali kiasi hiki? Lakini alikuwa anatufundisha kitu kizuri sana, heshima kwa Mungu na vitabu vitakatifu vya Mungu. Na niwaambie ukweli, tangu siku hiyo sijai kuweka Biblia chini hata siku moja. Walitufundisha na kutuonyesha tunapaswa kumpa Mungu heshima na vitabu vitakatifu tuvipe nafasi yake. Baba alituonyesha pia mapenzi ya hali ya juu, na mara nyingi sana alikuwa anatuita kutushirikisha maamuzi ya mali zake. Anatuita kama watoto, tunashauriana naye, anatuambia, anatusikiliza. Of course mengine sio lazima akubaliane na sisi, lakini ile ilikuwa ni kwa ajili ya kutuweka sisi karibu na kutufundisha. Na baba katika familia pia ambaye amekuwa karibu na mama kiasi kwamba tunawaita mapacha, kwamba kila mahali baba alipo utamkuta mama yupo, na hii ni fundisho kwetu. Na kama nakumbuka vizuri, mama, ulikuwa kwenye ndoa miaka 47, si ndio? Ni hatua, ni kweli? Ya, mnaweza mkapiga makofi. Ni upendo wa hali ya juu, ni mafundisho mazuri, ni kitu kizuri ambacho tunapenda kumkumbuka baba kwa ajili hiyo. Na leo ni siku ya kukumbuka maisha yake, ni siku ya kusherekea maisha yake, na ninyi mlioko hapa ni ushahidi tosha wa upendo, wa furaha, wa utulivu, wa jinsi ambavyo ukaribu umekuwepo kwa ninyi, kwetu sisi kama familia. Na hili linatugusa sana na linatufariji sana. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Asante.
Amen. Tulikuwa tujui japo tulikuwa jirani sana. Basi sasa kitu kinachofuata ni salamu kutoka vikundi mbalimbali. Nivitaje haraka haraka ili kila kikundi kijiandae. Tutaanza na kikundi cha KKKT usharika wa Ngerengere. Tutafuata ile jumuiya ya Nazareti ya KKKT. Alafu taarifa kutoka daftari lile la kwenye sahani la wote. Tutapata taarifa, tutapokea salamu kutoka kwa wamama, yani wanawake. Alafu kutoka kikundi cha Peacock kutoka Morogoro. Lakini watu wa kanda ya kaskazini pia tutakuwa na salamu zao. Tutapokea salamu kutoka kwa wastaafu wa jeshi la wananchi. Alafu wawakilishi kutoka vikosi viwili, kikosi cha 92 KJ na 121 Field Engineering Regiment. Lakini kama kutoka na mwenyekiti kijiji cha Mgude atakuwa na nafasi kidogo ya kusema, na tutapata pia neno kutoka kwa familia, salamu kutoka familia, na mwisho tutapata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu. Basi sasa nianze na kikundi salamu kutoka KKKT usharika wa Ngerengere. Tufanye haraka haraka kidogo. Karibu.
Mchango kutoka usharika wa KKKT tumechangia shilingi 102,500. Matumizi ni shilingi 3,000. Kwa hiyo tunakabidhi shilingi 99,500.
Mmoja wa familia ili aweze kuwa.
Jumuiya ya Nazareti imetoa sadaka ya shilingi 13,500 ambapo watu wapo 10. Amina.
Bwana Yesu Pamoja niwakaribishe wamama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Upendo Mtebe, ni katibu wa kikundi cha Peacock, ni kikundi cha marafiki tulio Morogoro. Niko na wenzangu za Maradi pamoja na Janet. Sisi ni marafiki wa Rehema ambaye ni mke wa Victor. Tumeguswa sana na msiba, tuko wengi, ingawa tumefanikiwa kuja wachache kwa sababu wengine wana majukumu ya kikazi, lakini tumewasilisha mchango wetu kwa Rehema tayari na mwingine huko njiani unakuja. Tunawaombea baraka za Mungu na faraja ya kweli itokayo kwake.
Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wastaafu wa Ngerengere wamechanga shilingi 49. Niseme tu kidogo kuhusu ndugu yangu, kaka yangu Col.Gilbert Mfinanga. Tumeanza kufahamiana mwaka 1974. Mimi nikiwa second lieutenant, yeye akiwa captain kwenye michezo ya majeshi ya Afrika Mashariki. Kama alivyosema Victor kwamba kaka yangu alikuwa mchezaji mzuri sana wa mpira. Kwa hiyo tulikutana pale Mgulani kwa ajili ya hii michezo. Baadaye tukaja kukutana Sanga Sanga. Mimi nilipata uhamisho na kikosi cha komando kutoka Zanzibar kuja Sanga Sanga. Kano Mfinanga alinipokea, alinipa ushauri, alinipa msaada, alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Mpaka alipostaafu tuliendelea kushirikiana, na urafiki haukuwa sisi tu, mimi na yeye, lakini urafiki ulikwenda kwa familia. Ni family friends, familia Mfinanga na familia yangu. Tumeendelea na ushirikiano huo hata na mimi nilipostaafu tumeendelea kushirikiana. Kano Mfinanga alikuwa ni mtu wa maendeleo. Nafikiri field engineer msingi mkubwa aliyoweka ni Kano Mfinanga. Kano Mfinanga nasema alikuwa ni maktaba ya field engineer. Vitu vingi walikuwa wanakwenda kuomba ushauri kwake na kujua mambo ya field engineering. Tumempoteza kamanda na mshauri mzuri kwa mambo ya kivita. Kano Mfinanga ni mtu wa maendeleo na tumeendelea kushirikiana hata baada ya kustaafu. Siku 5 zilizopita niliwaambia wenzangu hata watu wa maombi kwamba ni vizuri tukampitia na kumsalimia Kano Mfinanga na familia yake Ngerengere. Jumapili nikapata taarifa kwamba ametwaliwa na Bwana. Kazi ya Bwana haina makosa. Bwana alitoa na Bwana alitoa. Naomba Mungu awatie nguvu familia, mama, watoto na wengineo. Mungu awabariki.
Kabla mjafanya hivyo, lakini ni roho wa Mungu. Hizo ni dalili kwamba Mungu anatembea na wewe. Kwa hiyo tunaomba muendelee msimame vizuri katika neno la Mungu. Lakini pia kwa upande wa wastaafu, naomba basi Afande Kanali Msindai angalau hata usimame upungie wananchi hawa ni watu wako wa Mungu.
Familia ya marehemu Kanali mstaafu Gilbert Lucas Mfinanga kiongozwa na mama, wastaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Afande Brigadia Jenerali mstaafu Kabunda na Kanali Msindai na wengine, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya mchana. Jina langu naitwa Meja Hassani, ni mwakilishi wa Regiment Commander 121 Field Engineering Regiment ambayo afande Alieleza kwamba ndio kikosi ambacho marehemu alikuwa ni muasisi. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Regiment Commander 121 ambaye yuko kwenye majukumu mengine ya kitaifa, pamoja na maafisa na askari wote wa kikosi cha 121 kutoa salamu za pole sana kwa familia. Msiba huu, huzuni hii ni yetu sote. Mengi niliyotaka kusema, wakuu wangu waliotangulia almost amekava karibia yote. Nilikuwa naangalia dondoo zangu nikaona nimeshafilisiwa, lakini jambo kubwa ambalo ninataka kuendelea kuongeza ni kwamba mzee huyu aliyelala hapa, kama afande alivyosema, ndiye aliyeweka msingi wa kikosi au wa regiment ya uhandisi wa medani. Ukifika leo 121 pale kwenye ofisi ya regiment commander ipo listi ya regiment commander, yeye jina lake liko juu, na kwa kumbukumbu zetu amekuwa regiment commander kwa miaka 13. Fikiria Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mwaka 75 lilikuwaje? Kwa hiyo ni mtu ambaye lugha za sasa tunasema ni legend wetu sisi, ni hero kabisa, hilo halipingiki. Maafisa na askari wote wa regiment, siku moja niliwaza sana, nikasema mzee huyu aliongozwa na Mungu kuamua kukaa hapa karibu, kwa sababu ni vigumu sana kuwapata wastaafu ambao wana historia ya kikosi chetu kilikotoka. Kama ambavyo afande alizungumza, ni kwamba anafahamu mambo mengi sana. Kwa umri wake yuko jeshini akiwa afisa mkuu. Mimi nafikiri hata shule nilikuwa sijaanza darasa la kwanza, kweli kabisa. Sasa kuipata historia ya maisha yalikuwaje, jeshi lilikuwaje, tumetoka wapi, wapi tulipo, ilikuwa hamna namna yoyote, lazima tuje tumuone. Mama ni shahidi, tulikuwa tumezungumza leo kwamba kuna kazi ilikuwa inaendelea ya baadhi ya maafisa na askari kuja hapa kuonana na mzee kwa jinsi anavyopata nafasi, ili atupe mambo yale ambayo sisi hatuyafahamu. Kwa hiyo kizazi chetu sisi kwa ukweli ni mtu muhimu sana, na kwa hiyo pamoja na familia na sisi pia tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, sizungumzi mengi kwa sababu mengi kama nilivyosema yalishazungumzwa, kutoa pole kwa familia. Msiba huu ni wetu sote, na sisi kama one to one tuko pamoja na ninyi kwa hali yote, katika hali zote. Kwa yale ambayo tutahitaji kutoka one to one, niwahakikishie kwa niaba ya Regiment Commander kwamba tuko tayari kwenda na familia. Tangu Victor tumefahamiana siku nyingi sana, na hata tulipopewa namba kuwasiliana Isaac, tumekuwa karibu sana na bado tutaendelea kuwasiliana. Sisi mama ni watoto wako, tunaahidi kwamba kila tutakapopata nafasi na familia yote hapa ni karibu sana, na inawezekana wakati huu itabidi tuongeze, kama upendo ulipwaya, tuongeze sana, huwa unatuona mara kwa mara, na tuna imani kuwa kwa kwetu karibu na familia kutaongeza faraja kwa familia hii na kutambua kwamba sisi huyu mzee ni mtu muhimu sana katika historia ya kikosi chetu. Baada ya kusema hayo, nishukuru na wale ambao tutaendelea na safari kuelekea nyumbani kule Mwanga, natakia safari njema, Mungu awatangulie, awatie nguvu. Lakini muhimu sana familia, kipindi hiki ni kigumu kwa kweli. Umoja nafikiri unatakiwa kuwa juu sana kuliko kipindi chochote. Basi baada ya kusema hayo, sisi Regiment ya Wahandisi wa Medani tumetoa rambirambi ya shilingi 200,000. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Luteni Kanali Yera, kaimu kamanda kikosi cha 92. Sina mapya sana kama walivyosema Wenzangu, na pengine bahati nzuri sana kama nisingekuwa naleta salamu ya wana 92 walioko sasa, ningeweza kusema basi mzee wetu pale alianza kusema, mkuu wetu Brigedia Jenerali Kabunda, ningeweza kusema basi amemaliza kila kitu, lakini kwa kuwa nimepewa nafasi, basi nimeona bora niseme walao machache, na kwamba mzee wetu Mfinanga, kama nimetangulia kusema wenzangu, tunamkumbuka kwa mengi sana sana, na kwa upande wa jeshi kama alivyosema mzee wangu pale, wakati makomando wanahama kutoka Zanzibar, mzee Mfinanga ndio alikuwa mwenyeji wetu, na mpaka makazi yaliyoko sasa yalikuwa yako chini ya kikosi ambacho mzee Mfinanga ndio alikuwa akikiongoza. Kwa na wale wachache ambao wamepata marafiki makomando, nao waungane na mimi kumshukuru sana mzee Mfinanga, maana asingetukaribisha hapa hata usingeweza kumpata rafiki komando, na ungekuwa unasikia tu kuna askari wengine wanaita komando wakoje, usingeweza kuwa hata na ufahamu nao. Lakini kwa mazingira ambayo mzee Mfinanga aliyatengeneza, basi pakawa pana makazi ya ziada, majengo ya ziada, na kwa hiyo jeshi limetoa nafasi kwamba nendeni Sangasanga, mzee Mfinanga alilizi yale majengo, na kwa hiyo tukakaa sisi Sangasanga mpaka leo. Kwa hiyo wale wenye marafiki, manake wamepata marafiki kupitia mzee Mfinanga, vinginevyo makomando angeweza kukaa Kigoma, usingejua komando ni nani, wangekosa hapa. Lakini kwa kweli huyu ni mzee wetu, mwenyeji wetu, na sisi pia tulikuwa tukijidai sana, tukipita pita hivi sema mzee wetu yule pale, hatuko mbali, napita sema mzee yule pale. Kwa hiyo msiba huu ni wa wote, si wa wanafamilia tu, ni wa wote, na tunaungana na wanafamilia kwa ukaribu zaidi katika hali ngumu walionayo sasa ya msiba waliopata. Wana Nante tu katika kutoa pole kwa familia tumetoa shilingi 150,000. Asanteni sana.
Bwana sifiwe sana. Kanda ya kaskazini ni mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Bwana sifiwe sana. Yeah, katika michango yetu tumepata 179,000 na tumeshirikiana na mama, kulikuwa kuna madeni ya jikoni tumetoa 139,000, kwa hiyo shilingi 40,000 tumeshampa mama ili kuclear hiyo deni. Bwana sifiwe sana. Mzee Mfinanga mimi namfahamu vizuri kiasi, ni modo wangu katika mambo ya kilimo na ufugaji. Yeye alikuwa anapenda sana mambo ya kilimo na ufugaji. Sangasanga pale ilikuwa kwa sababu ndio ranchi ya kwanza, alikuwa anapata sana ushirikiano kutoka kwake. Kwa hiyo mama, pole sana, na familia ya Mfinanga poleni sana, na hata watu wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara na Tanga wanasikitika sana, na hapa pole, na safari yenu mwende salama, Mungu awatangulie. Bwana sifiwe sana.
Mnaotuzunguka kwa kweli mmejitoa kwa kasi kubwa. Ninaona hapa kuna ukiacha wa hapa Mgude, Ngerengere, kuna marafiki na jamaa wametoka Morogoro, Dar es Salaam kuja kujumuika na sisi hapa kumpa heshima mzee. Asanteni sana sana sana. Na wengine wametoka mbali pia. Kuna ndugu zangu naona wametoka Zanzibar wamekuja. Yote ni kwa ajili ya upendo. Mungu awabariki sana. Mwisho tu nipende kusema hili ni fundisho kwetu sisi kama familia ya upendo, ya kuishi na watu kama baba alivyoishi nanyi, ili siku zote kitakapotokea kitu, haimaanishi msiba, basi tunajua tuna watu wa kutukimbilia. Hili ni fundisho kubwa sana, ni upendo mkubwa sana mmetuonyesha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana sana.
Asanteni.
Asante msemaji wa familia, tunashukuru vile vile kwa maneno mazuri. Tutapita hapa, kuna chombo cha sadaka kitasogea hapa mbele. Utapita hapa, kama una sadaka yako utatoa, basi utaaga mwili, utaelekea. Lakini
Alikuwa na cheni kubwa. Tumshukuru Mungu kwa hilo, na naamini ya kwamba Wanangerengere hawatakuacha, watakuwa pamoja na wewe, na jinsi na wewe ulivyokuwa karibu na Mungu, naamini Mungu wa mbinguni hatakuacha. Nishukuru pia hata wastaafu wenzake. Nashukuru kumwona baba yetu Mzee Msindai pia na wenzake, Mungu awabariki sana. Lakini pia na waombolezaji wote, Mungu awabariki. Naomba sasa tusimame tufunge kwa ajili ya maombi. Wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua kuwa hatuachi kushindwa na nguvu za huzuni ya mauti. Kwa kufa kwako mwana wako Yesu Kristo na kufufuka, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasiokuwa na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Naomba tuketi.
Naomba nifanye sahihisho kidogo. Wakati wa kuaga, basi naomba viongozi wa staff wakuu pamoja na masio watapita na askari waliovaa uniform watapita, alafu ndio watafuatia akina mama, akina baba na familia watamalizia.